Maana alisema yeye atalitazama neno lake na alitimize.
Because he said that he will behold his word and fulfill.
Alisema tusikusanyika pamoja na analitazama alitimize.
He said that we should not forsake assembling together, and he beholds that word and fulfills it.
Haleluya!
Hallelujah.
Analitazama alitimize
He beholds it and fulfills the word he spoke.
neno lake alilolinena yeye. Alisema atainua mnyonge kutoka mavumbini,
He said that he will lift the lowly from the dust,
nalo analitazama alitimize
and he beholds and fulfills to those who will believe.
kwa watakaoamini. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiwa uko hapa, hata kama uko mavumbi gani,
So when you are here, in whatever dust you are in,
lakini yeye alisema atainua watu kutoka mavumbini, mtu amketishe pamoja na wakuu.
but he said he will uplift one from the dust and make him sit with the kings.
Maana yake uwe na mema kama walio na mema, uwe na amani kama walio na amani, kae mahali pazuri kama walivyo wengine wakaa mahali pazuri, maana ni agano lake.
The meaning is that you have goodness like those who have goodness. You have peace as those who have peace. You stay at a good place as others stay in good places, because it's his covenant.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu una manyonge, kwa sababu hujafikia mema, kwa sababu una fedheha.
So do not despair because you have weaknesses, because you've not yet attained good things, because you have.
Aliahidi atalitazama neno lake alitimize.
He promised that he will behold his word and fulfill it.
Hivyo hivyo alivyosema, analitazama alitimize.
The way he said, he observes to fulfill his word.
Alisema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
He says that whatever one sows, he reaps.
Hivyo hivyo ukipanda ya mwilini, maneno manyonge yasiyofaa, hukumu pia iko.
So when you sow that of the flesh, issues of weaknesses, things that are not good, condemnation is there.
Analitazama hilo nalo alitimize pia, maana wengi mmelalia upande wa mema tu.
He observes that and fulfills. Because many are leaning on one side of good things.
Alisema anatazama neno lake alitimize.
He says that he will behold his word and fulfill it.
Ukitii Mungu na kutenda mema, analitazama alitimize.
If you obey God and do good, he beholds and fulfills it.
Alisema atakuinua, na hata ukachelewa namna gani,
He says that he will uplift you. However late you be,
lakini watenda mapenzi yake, atatimiza agano lake.
but you are doing his will, he will fulfill his covenant.